Tunaelekea tarehe 15, 16 pale Mbogo Lunch na kutakuwa kuna mashindano ya mbio. Ni nini ambacho kimekuvutia wewe kuweza kushiriki haya mashindano?
Kwanza nimevutia sana hiyo program ya Tri National Livestock.
Eh,
Wamechanganya livestock na pamoja na cycling na running.
okay. Mm,
Maanake hiyo unapata nafasi ya kufunza vitu pale, pia upate nafasi ya kuonana watu.
mm, mm.
Nimeona ndugu yetu pia Maulidi Kitenge yupo pale, ni fan yangu moja kubwa sana.
Okay. Mhm.
Kwa upande wangu mimi pia ni influencer na ambassador ya cycling. Ni pia nafunza sasa hivi vipi ya kuongea juu ndani ya karibu na TV, kuongea ndani ya video zangu za Instagram.
Okay. Aha. Mm.
Kaja pia na Instagram natengeneza video za kila aina ya interview na watu, video za cycling, kuimpa watu moyo kujua baiskeli iko vipi na nini.
Mhm.
Pia natengeneza video ajili ya service baiskeli, kwa wengi wajui kutengeneza baiskeli zao.
Mm.
Unaweza kucheki YouTube, aki YouTube sasa kinakuwa Kiingereza ni gumu sana mtu aelewe. Anatengeneza Kiswahili, video za Kiswahili, mtu anajua bwana baiskeli unafanya service hivi, utakiwa ukule chakula gani muda kuendesha baiskeli na kadhalika.
Mm. Kuna ishu chakula pia.
Hivi kuna nini vyakula?
Baiskeli kama hujapika chakula nzuri barabarani,
Eh, when
Kuna aina ya vyakula ama ushibe tu?
ni chakula ya kawaida tu, ndizi, tende. Kama juzi juzi tulienda Morogoro, da Morogoro ni kilomita 200 kama 195.
Mm. Mm.
Alafu kama hujachukua chakula kila dakika 40 au nusu saa, ukula hata ndizi nusu au ndizi nzima, inategemea na mtu.
mm. Mm.
Kama mtu yuko fiti zaidi anakula chache,
Glucose. Mm.
Okay.
kama mimi kidogo inaongezeka. Kwa sukari inaweza kupungua na mwili yako,
Mm.
Mm.
unaweza kupata cramps. Maana tunatumia maji mbili, maana tunaweka maji moja chupa moja, tunaweka ORS. ORS inasaidia usipate cramps.
Mhm. Oras ni
Sugar na ORS ni packets za sema zimechanganya na sugar na salt kidogo.
ah, okay.
Aha.
Oras.
ORS
Ah, okay.
Ah.
Zinaongeza nguvu pia.
inasaidia sana. So sana nguvu itakuwa ndizi na zile tende
Aha, hiyo inasaidia nini kwenye mwili?
kupata nguvu kumalizia zaidi.
Ah, kumalizia baada ya kutumia satende pamoja na ndizi.
Ndizi inasaidia. Alafu ni poke zetu za baiskeli hizi nyuma zina nafasi ya kuweka. Tunaweka hapa hapa nyuma ndizi zetu, muda kuendesha baiskeli pale pale unaonja onja kidogo kidogo.
Mm. Oh. Na mnatumia muda gani kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro? Maana kwa gari tu ni parefu, masaa 5 fulani hivi. Mnaenda kwa muda gani?
Kama hii tulichukua masaa 11
Hey,
Mm.
kuendesha.
mnakanyaga pedal tu masaa 11.
Haupumziki sehemu?
Lazima tulipumzika.
Mlipumzika Chalinze?
Kacha ni safari ndefu kama kilomita 200, lazima upige stop 4 au 5. Kama unaweza kupiga stop ya kilomita 30, unapumzika kidogo dakika 5.
Ah.
Alafu tulipiga stop ya pili muda wa kuswali, ilikuwa sala ya fajr, tuliswali kabla ya Chalinze.
Mm.
Tulipiga tena stop ya Maswele pale Kisasa afu Morogoro. Na kila sehemu tuna stop, unapumzika kidogo, unajaza chupa zako za maji, unajaza pocket zako za ndizi, unabeba chokoleti, tende.
Mhm.
Kwa hiyo hauli chakula kigumu.
Anategemea na mtu.
Mm.
Kula ugali, ubwabwa.
Wengine wanakula.
Nategemea na mtu sasa.
Kuna watu wanakula hivyo.
Wengine anakula rice ya maana, rice.
Eh.
Ugali kidogo utakuwa gumu kushuka, lakini rice na wali hivi nzuri sana.
Eh,
Watu wanapiga njiani.
okay.
Morning Bantu.